Hi guys, again this is Mpole and this Patanisho Show. Remember it's a show ambayo inakutanisha watu wenye wamekosana pamoja. Na leo tuko hapa kwa besi ya kazi ambayo tuko na kijana wetu. Ndugu yangu, habari yako?
Yeah. Nzuri sana bosi wangu.
Yeah.
Naam.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mkosti aka Simon Getongo.
Unaitwa Mkosti. Yeah, nimeona umenitafuta ukasema eni kuna shida kubwa sana.
Eh, bana.
Unaweza eleza mpenzi mtazamaji pale shida ni nini?
Mimi shida yangu ni moja.
Ehe.
Hey. Mimi nilikuwa nimekaa asubuhi, nimekuja hapo. Mtoto wangu amefukuzwa shule.
Ehe.
Mimi sina hata pesa ya kukula kwa nyumba, bibi hana pesa ya kukula.
Ehe.
Sasa hadi nikashindwa. Bwanadamu mmoja anaita Kolo akakuja.
Ehe.
Akaniambia sikuje nikusaidie na kazi. Mbona umekaa hapa? Nikamwambia sina kazi na niko na shida mingi.
Ehe.
Akaniambia twende iko kazi. Kai. Just imagine nilikoroga kuanzia asubuhi mpaka saa 12 bana.
Oh, okay, kazi yako nasema ilikuwa ni goroka.
Eh, nilikuwa nakoroga, si goroga, kukoroga.
Goroka ni oh, kukoroka hiyo kukoroka nini ile?
Eh, ile kuchanganya simiti, mchanga, kokoto.
Oh, ehe. Oh, ile ni mjengo?
Ile mchengo, eh.
Ehe.
Alafu bana just imagine kuanzia 6 mpaka
Aya, sasa ilikuwaje?
aliniambia boss anatuma pesa saa 2
Saa 2 usiku ama asubuhi?
usiku. Si nilimaliza saa 12 bana.
Ehe.
Mbona unielewi? Mimi niko na hasira bana.
Oh, ni kweli.
Mimi niko na hasira.
Oh, naelewa. Unasema mdosi alisema ama bosi wako alisema atatuma pesa saa 2.
Yeye aliniambia akinichukua, hakuniambia ako na boss.
Ehe.
Mimi aliniambia twende kazi.
Ehe. Oh, yeye ndiye alikuambia atakulipa?
Eh, yeye ndo alikuwa nilipe. Kwani nani mwingine? Kwani boss? Nikikuitia kazi ya kuosha nyumba, utalipisha nani?
Mimi ndio nitakulipa.
Si ni mimi?
Eh.
Kolo alinipa mimi kama mjinga.
Wow. I hope.
Ah.
Sasa unasema na huyu Kolosa yako wapi?
Mimi sijui, hebu hata ile namba yenye niliachiwa si ndio nimekupea?
Oh, hii nimeona umeniachia namba. Kolo, si ndio?
Jaribu tuone.
Ako tu idhira kisimba sana kwa sababu kujapo kwa ibesi.
Alikuja hapa kunikumbusha bana.
Wacha mtafute kwa simu nione ako wapi, nione kama atakuja hapa pia aweze kutueleza kunaendaje pale.
Sawa.
Kumbuka kwamba mimi tunatafuta Kolo ambaye alita Mkosti kazi, tuone atatuambia aje kuja kwa issue yetu. Tuone simu na gereza. Tuone atasemaje.
Hello.
Yes, Kolo.
Ah, yeah.
Mambo.
Niko poa.
Unajua mwenye unaongea naye?
Ah, bado sijamjua.
Huyu anaitwa Mpole.
Ah.
Na hapo inaitwa Patanisho Show.
Ah.
Unajua Patanisho?
Ah, nasikianga tu.
So tuko hapa na mtu anaitwa Mkosti.
Yeah, Mkosti namjua.
Mkosti unamfahamu kivipi?
Okay, Mkosti.
Eh.
Kuna kazi nilimuitianga.
Eh.
Na malipo hatukumpatianga.
Sasa kidogo tu uko sitaki tuonge sana mengi kwa simu.
Eh.
So uko tu within hapa.
Ah, niko within.
Unajua hapo kwa base yenye ulimpata pale?
Mko wapi hapo nikuje?
Kwa base ya kazi pale.
Okay, wacha saa hizi dakika 2 nitakuwa nimeingia.
Aya, harakisha kidogo tafadhali, eh?
Ah, sawa.
Kumbuka kwamba tunangojea Kolo, amesema anakuja dakika 5 atakuwa ameingia kwa show yetu hapa. I hope Mkosti wacha akuje na yeye tuone atasema. Songa hapa kidogo ili mpenzi mtazamaji aweze kuona pale. Songa tu hapa tuone. Unajua naelewa uchungu yenye uko nayo, lakini wacha mwenyewe akuje atueleze, labda yeye si ndio boss. Hapana, ngoja. Tulia tu kidogo tuone itakuwaje. Tumngoje tu kidogo. I hope atakuja, si ndio? Tulia tu atakuja hapa. Ah, bro, mambo?
Ah, niko poa.
Wewe ndio Kolo?
Ah, ndio Kolo.
Eh, unafahamu huyu?
Ayo nisalimie
Fahamu sana.
Bwana,
Ah, bro bana,
bana.
nimeona kona hasira bwana,
Nini?
msalimie tu.
kona hasira eh?
Hasira ni ya nini?
Aya, Kolo.
Wewe.
Karibu sana kwa issue yetu.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante.
Ah, huyu ndio ameleta issue hapa. Akanieleza mambo yake ya kwamba sijui ulimtafutia kazi, sijui ilikuwaje. Chieleze kidogo pia wewe nielewe. Shida ilikuwa nini ndio mkakucha kukosana na Mkosti?
Okay, kitu ya kwanza ni nilipata amekaa kwa hii base tu penye tuko.
Ehe.
Nilikuwa napita akaniambia sina kazi.
Ehe.
Si nikampeleka kazi, niliambia nitafute mtu mwenye anaweza fanya kazi ya kutupa mchanga, kutoa kokoto, nini.
Mhm.
Okay, nikampatia.
Yes.
Akamaliza kazi vizuri, akanikujia malipo.
Mhm. Ehe.
Nikamwambia boss anatuma. Boss anatuma pesa saa mbili, saa 2. Si akakujia saa 2. Nikamwambia bado pesa haijatumwa.
Ehe.
Nikamwambia enda, naweza kutumia kwa simu yako.
Yes.
Kesho yake akakuja, boss pia hajatuma pesa. Kunipitia,
Mpaka saa hii, mpaka saa hii, mpaka saa hii.
Ngoja kidogo, Mkosti, kidogo tu, kidogo tu, ngoja kidogo tu, dakika tu moja kidogo tu.
tulia, tulia, tulia. Kidogo tu nimweleze.
Ehe.
Boss hakutuma pesa.
Kuja kuja, mkosi kusonga songa hapa.
Unaona? Boss hakutuma pesa.
Hakutuma saa 2.
Hajatuma saa 2 na aliniambia ningoje mpaka kesho, na kesho pia bado tumepatana na huyu hajatuma.
Na Kolo kidogo tu nimeona umecheleza. Ulikuwa umemwambia kwamba uko na boss umetakana alipe pesa ndio mpatie?
Ah, sikuwa nimemueleza.
So sasa hiyo ni makosa ambayo ulifanya ambayo ilitakana pia ukamueleze kwamba pia uko na bosi ambaye inatakikana akupatie tu ndio mlipe. Unajua anadhani tu ni wewe ndio boss. Uko na pesa na umesikula. Maana amesema ilikuwa saa 2. Ulimwahidi saa 2?
Saa 2 mwahidi.
Ehe. Lakini pesa zikala hata.
Eh. Zikahata hazikufika.
Hiyo sasa ukaona mpaka saa hizi hazijatumwa mpaka saa hii.
Hazijatumwa sasa. Sasa sijui shida ni wapi.
So ni nataka sasa tuelezane hapa sasa, umueleze mkosi akiwa hapa, umueleze mbona imefika pale.
Sina clue mimi. Juu boss alisema saa 2 na uje huwezi mlazimisha.
Una clue, ehe. Mkosi. Mimi kwamba
Alisema saa 2 na leo ni siku nyingine imepita. Sawa, acha nisikie umesema.
Mkosi, kitu yenye inanikuja kwa mawazo ni kwamba pia yako na boss umetakana amlipe ndio akulipe wewe. Kuna boss wake.
Lakini sasa makosa yake angeniambia yako pana.
Hiyo ndio shida ambayo alikuwa nayo kwamba hakukueleza mapema. Si unaona? Angekueleza mapema pia ungeelewa. So Kolo, na nataka kueleza kitu moja.
Nieleze.
Ukiita mtu kazi, mueleze ukweli.
Aha.
Mueleze pia uko na bosi ambaye inatakikana akulipe ndio ulipe. Sawa sawa. Usije tu mtu mwambie ni kama wewe ni boss, atakusumbua mwenyewe atakunyonga.
Sawa sawa. Hapana.
Sio sasa huyu amefikia mahali penye alikuwa amefikia, alikuwa anataka kukumaliza. Si unaona?
Sawa.
Alikuwa anataka kumaliza.
Nimaliza.
Sasa ungepatana naye kwa njia fulani, alikuwa na hasira kama sasa, angekumaliza. Juu hangesikia mambo yako. Unaelewa? Sio kitu ya kwanza hizi ukiita mtu au kichwa kumchukua hapa kumpeleka kazi.
Naelewa.
Make sure unamueleza vile iko. Unamueleza mtaratara. Mpatie the way forward.
Eh, exactly, exactly.
Sawa sawa?
Eh, ndio.
Mpatie the way forward. Usifiche mambo mengine.
Exactly.
Wacha akienda kazi aelewe pia wewe si boss. Kuna boss wenye atakana kupatia ndio mpatie.
Ati.
Mwambie at the beginning. So akienda hiyo kazi hata kupatia pressure.
You could have told them.
Yes. Si ndio mkosi?
Eh, si ndio?
Ama unaona umeridhika pale?
You could have told them. Ai brother. Acha nikusalimie. Ulikuwa umenisalimia ukikuja.
Ah.
Acha nikusalimie. Ni hasira bana.
Sawa, asante.
Na tunaelewa.
Sawa, tulia, pesa itakuja, pesa itakuja.
Unajua Kolo amesema
Eh, boss.
Eh?
kwamba watoto walikuwa wamefukuzwa shule, watoto nyumba yake inataka kufungwa, tunaona.
Nika
Nataka kufungwa?
So sasa ni mwezi inakaribia kuisha.
Eh, mwezi imeisha.
Tunaona? Yeah.
sasa nilikuwa nimeona. Baadhi alikuwa amenipea kazi nzuri ya kukoroga.
Kazi nzuri.
Nilikuwa napewa 2500.
Imagine bwana. Lakini sasa
Na ningekuwa nimelipa nyumba, mimi nakaaka nyumba ya 400. Bibi yangu anakulaga 200. Lakini ni mwizi pia, hiyo chenji nyingine sipatagi.
Tunaona sasa Kolo.
Kidogo kidogo tu.
Yes.
Ni kama ametuma.
Oh, ni kama ametuma.
Yes, exactly.
Eh, ni kama ametuma.
Ah, sio sasa ametuma.
Sasa una
Ah, sio sasa. Sasa hiyo ndio tunataka. Sio kama ndio huwa tunataka eh?
Ah, ni kama ametuma.
Sasa utaita tukosi. Uko na simu, si ndio?
Wewe si ningekupea namba.
Eh, utampatia namba, si ndio?
Okay. Utanipea baadaye.
Sasa utamtumia tukitoka kwa hisho unaenda kukula leo nyama.
Aha.
Ingoho.
Ingo, si ndio? Ndio ukitoka hapo unaenda kukula.
Eh, ingoho.
Sio Kolo, umeona? Mimi nimekuita hapa kwa issue ya kwa ajili kuleta hiyo nini.
Nimeona.
Unajua hii kitu ya kuanga haikwangi rahisi kwa kila mtu. Unaona?
Haikuwangi rahisi najua.
Haikwangi rahisi. Yule mtu alikuwa na hasira.
Eh.
Amekuja, tunaona vile alikuwa anakaa.
Eh, alikuwa amekaa bana.
Ni kama anataka kukumaliza.
Ah, kidogo alimalize.
Tunaona?
Eh.
Lakini because umekuja na
Halo, halo.
Eh.
ukanini kajieleza, unaona?
Eh.
Sasa una sasa at least roho yake
Leo
Imerudi.
imerudi.
unakula kuku, unakula ingoho.
Sasa tena ukaanza kupiga simu.
Unasikia? Bibi yangu. Ah, oh, pole, pole, pole.
Sasa.
Eh?
Hiyo furaha iliyoje kwa show leo.
Furaha imerudi.
Leo ni furaha pekee yake iko hapa ndani. Sawa sawa.
Aha. Eh.
So Mkosi, umeridhika sasa hizi?
Bro. Eh, niko na furaha hati Mungu ni mkubwa hapa.
So maneno yapi?
Siku ya leo.
Siku ya leo unasemaje?
Pipi, pipi, leo nakula ingoho.
Leo nakula ingo hata bibi yangu sasa hii.
Eh, umezoea kukula ugali bila acha nisiseme, lakini leo unakula ingoho.
Sasa Mkosi.
Eh.
Unawezaje ambia Akolo akiwa hapa kwa show yetu? Unaweza jimwambia maneno ya mwisho tukimaliza patanisho yetu, maana mambo imeingiana poa, pesa umeipata, unaenda kukula ingo leo.
Eh.
Sasa maneno kani yapi mazuri unaweza ambia Kolo kwa hii show yetu?
Ah, Kolo, Kolo.
Aha, niambie, niambie.
Eh, thank you very much my brother.
Ah, asante.
Eh, man, umefanya mzuri.
Ah, karibu.
Nyumba yangu leo haitafungwa.
Aha.
Bibi amezoea kukula ugali.
Ah.
Hata maji haina chumvi.
Imagine.
Just imagine.
So yes.
Na leo anakula ingo. Unaona nimemwambia, alikuwa ananiangalia. Nimeona nikatafuta huyu, lakini pia nimesema asante sana.
Kwa kunipea kazi, alafu si tutafanya kazi na wewe bado.
Tutafanya kazi. Bora upunguze hasira nini nitakupatia.
Sasa nimekuelewa.
Unaona boss alikuwa amechelewa.
Unajua shida ni wewe huko umeniambia kwamba uko na boss.
Saa hizi jua.
Mimi nilikuwa nasema wewe ndio boss.
Saa hizi jua niko na boss.
Oh, sawa boss.
Sasa, Kolo, maneno yapi ya mwisho ambayo nasambia Mkosi tukimaliza show yetu?
Iko sawa. Hata
Mimi sina maoni. Sina maoni.
Maneno unajua lazima
Sina hata hiyo maneno sina. Sina kabisa.
Lakini umeridhika?
Lakini nimeridhika wenye pesa imeingia.
Umeridhika, si ndio?
Nimeridhika.
I hope uhusiano wenu umerudi pamoja. Mkosi. I hope ni umerudisha uhusiano pamoja na Kolo.
Uhusiano imerudi pamoja na Kolo. Hadi nikitoka hapa, bro, nakununulia lollipop.
Lollipop ni watoto. Lakini sawa, si ndio?
Sawa, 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 sawa.
Si ndio?
Nyonya.
Bora, sasa.
Unajua.
Maana amekuahidi, si ndio? Asante sana Mkosi kwa kuleta hii patanisho hapa. Mimi nimeshukuru sana Kolo kwa kuitikia wito wangu kukuja kwa show yetu.
Na pia nimeshukuru.
Unajua mimi mkipatanisha ndio mimi nafurahia sana. I get very happy and I'm glad you to respond this show. Na nimefurahia sana. Pia mpenzi mtazamaji pale anafurahia. Lakini watu wamekosana. Pia anasoma pale, kama kuna maoni pale, comment pale chini kwa comment section. Tutajua next itakuwaje. Sasa Mkosi, unajua tukimaliza show yetu lazima msalimiane kuonyesha upendo imerudiana ya kikawaida ya Kiluhya yenyewe, sio? Ile ya
Ingine.
Leta hii kwanza. Umesahau nini?
Allah. Iko.
Asante sana.
Asante sana.
Nimeshukuru sana Kolo. Nimeshukuru Mkosi. Kumbuka kwamba tumekuwa Enny Mpole Patanisho Show na issue leo imeingiana poa, maana imekuwa ni mambo ya kazi. Lakini kumbuka ya kwamba tunaona the next episode. Tujue itakuwaje, au sio? Remember to subscribe, share and comment.